Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba ametangaza kujiuzulu katika taarifa iliyochapishwa hii leo Septemba 4 ya mwaka 2024 kwenye vyombo vya habari vya Reuters, Al Jazeera na Times of Israel. Kuleba amewasilisha ombi hilo leo Jumatano wakati ambapo nchi yake ikiwa katika vita dhidi ya Russia kwa zaidi ya miezi 30 hivi sasa tangu Februari 24 mwaka 2022. Barua ya kujiuzulu kwa Kuleba imechapishwa kwenye Facebook na spika wa bunge la nchi hiyo Ruslan Stefanchuk, huku spika akisema hivi karibuni wabunge watajadili ombi hilo. Hata hivyo, imeelezwa mawaziri wengine zaidi wanatarajiwa kujiuzuru ikiwa ni baada ya mawaziri watano kujiuzuru jana Jumanne katika kile ambacho kimetajwa kuanzia upya kwa serikali kabla ya majira ya baridi. Bunge linatarajia kupiga kura kujiuzulu kwa watu hao baada ya leo Jumatano katika kile ambacho kinadaiwa ni utaratibu wa kisiasa. Rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky amesema mabadiliko kwa serikali ambayo yanakuja katika wakati muhimu kwenye mzozo kamili. Amesema ni muhimu kuimarisha na kufika matokeo yanayohitajika na Ukraine. David Arakhamia, mbunge mkuu wa chama cha Zelensky, amesema jana kutakuwa na urekebishaji mkubwa wa serikali ambao utaona zaidi ya nusu ya mawaziri wakibadilika.